Aliwawini, alicheza kama sisi tunavyochezaga kwamba kipindi cha kwanza tunacheza kwa kasi kweli, na Simba kweli alicheza kasi kule Botswana akafanikiwa. Hapa pia kipindi cha kwanza alicheza kwa kasi pia vile vile akawini mchezo akatoka na matokeo mazuri. Alivyoenda kwenye vyumba vya kubadilisha nguo, alivyorudi mtume. Yani naweza kusema kwamba tungekuwa wageni tungesema kuna dawa katika vyumba vya kubadilisha nguo, lakini kwamba hii ndo nchi yetu, kwamba Simba ndio wenyewe, huwezi kusema tumepuliziwa dawa. Wamekuja wamerelax, Shabalala tunzo imemponza, yani amerelax naye anatunisha mashavu tu. Mimi siku ya leo nimeumia kitu kimoja. Kwanza wife nimekuja kumsupport, na kweli mechi ilivyoanza Simba ameshinda goli moja, mimi nilifurahia kishenze, nilifurahia. Nikamwambia mke wangu, lakini tangu natoka nyumbani anasema kwa Simba hii mbona naona kama haijakuwa vizuri. Nikasema labda kutokana na kina Chama hawapo, wanaweza kaja wengine wakakava zile nafasi. Ila mimi natoa ushauri kwa vilabu vyetu Simba, Yanga na timu nyingine. Sisi tunataka klabu bingwa au tunataka yani hatutaki. Kama hatutaki tunataka tushindane wenyewe kwa wenyewe sawa. Kama tunataka klabu bingwa tusiwauze watoto hawa. Unasikia Chama mzuri unamuuza, sijui Miquissone mzuri unamuuza, Kisinda mzuri unamuuza. Kama tunataka kweli tuchukue kombe, tuwekeze. Hakuna mtu kuuzwa milioni 500, milioni ya nini? Sisi tunataka ushindi.
Kuna baadhi ya mashabiki wanasema ingekuwa Yanga hii ya sasa ikacheza na hawa Galaxy ingepata matokeo kuliko Simba.
Kabisa. Sisi tumeanza hapa klabu bingwa, tumeanza kwa sababu tulikuwa timu haijaelewana, ndo kwanza tunaanza. Tumecheza ile siku mwananchi tukaja klabu bingwa. Hatujacheza mechi hata moja za kama hizi za ligi. Lakini kama hawa watoto hawa sio Simba. Hawa wangekutana na Mtibwa wangenyukwa au polisi wangenyukwa watoto. Simba wamerelax, kuna nini pale? Hadi leo anaonekana Aishi Manula kama sio golikipa, anaonekana kama koti.
Tanzania 1.
Sasa Tanzania 1 sasa hivi mimi naona Tanzania 3 sasa hivi. Kwa sababu unamwona kwanza kocha, mimi naona kama hatupo makini. Kocha vibali sijui anakajua jukwaa kama kapewa kadi nyekundu. Sijui yani kama tunatania tania. Mimi unajua dada yangu ninavyoona hii Simba. Hii Simba anaweza kushika nafasi ya 6 hapa katika ligi hii.
Utopolo yupo na mama. Mama. Pole kwanza kwa matokeo.
Asante.
Au leo umetumwa.
Nadhani ni nini ambacho kimekuwa
Au leo utopolo umetumwa.
Timu yetu wamedharau game. Kule tumeenda tumeshinda. Wakajua tukifika hapa kwa Mkapa hatoki mtu, tutashinda. Kweli tumepata goli moja. Na sisi wenyewe mashabiki tulijiamini kweli kwamba tushapata goli moja, kipindi cha pili wakija kufunga goli la pili basi wameingia wamerelax. Hapa mbele hapaeleweki, nyuma hapaeleweki. Watu wanapata faulo wanapiga, mpira unaingia kwenye wavu. Umeona? Yaani kwa mimi nimeumia. Bora ningefungwa na Yanga, lakini sio nafungwa na hii timu ambayo najijua kabisa ningemfunga mimi, ningekuwa na uwezo wa kupata hela, nalipo wachezaji vizuri, naingia hatua ya makundi, nalipwa hela vizuri. Umeona? Na hii ndio ambayo kila mtu anaitaka nafasi hii ya kucheza klabu bingwa. Kila mtu anaitaka hii nafasi. Kwa hiyo Simba wamepoteza, hakuna kitu tena. Yaani hakuna kitu. Hata hiyo ligi kuu ndio ikiendelea Simba, kwa Simba hii sijui kama tutatetea ubingwa.